Kimari amezungumza na baadhi ya wakazi katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na kutolewa kwa ushauri nasaha mtandaoni. Hebu tumsikilize.
Njia ambayo ningeweza kusema ambao inaweza kuwafikia watu wengi katika eneo la ushauri inategemea sana ni akina nani. Unakuta kwenye masuala ya vijana kama wale nao wahudumia wengi, wengi wanatumia mtandao. Anakufikia kwenye message, anapiga simu ama anakuflash, mwingine anatumia WhatsApp, mwingine ataingia kwa Messenger ya Facebook, na kuna mwingine ataingia kwa peji yako aweze kusema na wewe ama kuongea swala fulani. Lakini kuna hao wengine pia ambao ni watu wazima, unakuta mtu ana familia kwake, labda ni mama, labda ni msichana, labda ana watoto, labda ni baba, anapenda sana aweze kusema na wewe ana kwa ana. Kwa hivyo kila mmoja kulingana na nini anachokipitia, unakuta kwamba ile hali yake ndio inategemea angependa njia gani ya kuweza kusema naye na kumshauri. Njia bora zaidi ya kuwasilisha ule ujumbe katika swala la ushauri ni ile ya kukaa na yule mtu ana kwa ana. Yaani mnaweza kuketi mkazungumza, maana kuna mambo fulani utaweza kuyatambua wakati unamtazama yeye. Kuna tabia fulani utaona, kuna hisia fulani utaona kwa yule mtu ambao inaashiria kuna jambo fulani linaendelea ndani yake. Lakini kwenye mtandao ama kwenye simu ama message, mambo mengine huwezi yaona. Like facial expression ya mtu ni ngumu sana ukaiona kwa simu. Lakini kwenye ana kwa ana unakuta kwamba hata anavyoongea ile hasira yake utaelewa kwamba kuna kitu kinamsumbua. Ile hali yake anavyoeleza lile jambo unakuta kwamba huyu hayuko sawa, anahitaji msaada wa haraka ambao hautaweza kuiona kwenye mtandao.
Ni rahisi, maanake watu wengine wana simu kama kubwa za kuangalia mtandao. Hiyo itakuwa inaweza kusaidia mtu. Pia ukiangalia mtu moja kwa moja utajua changamoto yake ni nini. Wengine wanaweza kuwa umeoa, umekaa na familia muda umeenda kama miaka 20 30, na ile familia inaamua kukutema vile umemaliza kusomesha watoto. Na ile changamoto nasema heri nijiue na niue hao watoto, hiyo kizazi kiishe. Haya, bibi ameolewa, mmekaa na yeye, bwana ameinuka, ameamua huyu si bibi si mzuri, namtema. Anaamua na yeye vile ameamua kunitema, heri hii familia niweke sumu tukufa sote, au nijinyonga na nijinyonga watoto wangu. Lakini ukiongelesha mtu atakuwa unajua shida yake iko wapi.
Ana kwa ana ndio sawa, maana ndio mtu atapata kuonana na yule mtu ambaye ana express huo ujumbe kwake. Na itaeleweka vizuri, maana anajibiwa hapo kwa hapo. WhatsApp huende kawa mtu hayuko online anijibu kesho ama wiki ijayo. Visa vimezidi kweli, na ile njia ambayo nataka itumike, nilikuwa naomba serikali itumie machifu, wazee wa mitaa na wawe waaminifu. Ile ambayo inafanya hawa watu wajinyonge sana ni sheria huwa inawalemea.
Tukiangalia sahii tumeanza kujaribu, si kama zile enzi, lakini kuanzia kwa hii kaunti yetu ya Taita Taveta bado tuko chini sana. Ukiangalia na psychologist wamekuwa employed in kulingana na wenye wamekuwa kwa population yetu bado hailingani sana. Na ndo maana tunahitaji zaidi. Kwanza sasa hii ningependa kushukuru hii Kenya Counseling Psychology Association wenye wameendelea kufahamisha watu kujinyonga si kumaanisha ni inaitwaje? Kujinyonga haimaanishi ni ile kesi, inamaanisha unahitaji usaidizi. So watu wakipata kuelewa hili swala, basi inakuwa rahisi wao kutafuta usaidizi karibu. So bado tuko chini, kwanza tukiongelea hii kaunti yetu mzuri ya Taita Taveta County.
Naam, basi mtazamaji, huo ni mdahalo ambao tunauandaa hapa ndani ya Leo Mashinani kwa siku ya leo, mdahalo ukiwa ni afya ya kiakili. Mtazamaji, basi nitakuwa nazungumza naye ambaye ni Abdullahi Galgalo, kamishna wa kaunti ya Embu, muda si mrefu pale anatayarishwa, na vilevile ndani ya studio naye Kenneth.